Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Okay, Rayvanny bana, mambo vipi?
Eh bana, poa sana.
Kama kawa.
Hatari baba.
Mission aje?
Kama unavyoona ndugu yangu, tuko vizuri, tunashukuru Mungu ya.
Umetokea nje pia ya Bongo na ulikuwa una show huko, huko pia ikatutengenezea ngoma ya Girlfriend. Niambie experience ya huko nje ilikuwaje?
Ilikuwa experience nzuri sana kukutana na wasanii tofauti tofauti. Lakini pia tumeona wasanii performance tofauti tofauti, wadau tofauti tofauti tunakutana nao, so tunajifunza vitu vingi. Niko kwenye Sense Festival, so nimeona festival zao zinazofanyika, crowd yao pia. So tunajifunza vitu vingi sana.
Kikubwa ambacho pengine tunaweza tukajifunza kwa Bongo, washikaji ambao wanaandaa matamasha, ambacho umekiona kule na pengine Bongo hatuna.
Sana ni zile indoor, kwa sababu tumefanya show Superdome. Superdome ni kama dome ambayo kubwa inaingiza sio chini ya watu 70,000, lakini ni ambayo iko imefungwa yani. You got my point. Yani kwamba ni ndani. Kwamba hata mvua inyeshe nje, kuwe na chochote, haijali hali ya hewa. Kwa maana hata ukitangaza show, hata kuna mvua, show haiwezi kuharibika. Kwa sababu ni hilo ndo ambazo hatuna. So nafikiri ingekuwa vizuri sisi pia wasanii tungepata, kwa sababu nimeona watu wengi ambao wanapata ajira kupitia ile Superdome. Wafanyakazi sio chini ya 2000 3000. Kwa sababu pale kwenye Superdome ndani kuna zile lounges zipo, kuna watu ambao wanaweza kucheza basket mule, kuna watu wanaweza kufanya vitu tofauti tofauti. Sio ni kitu ambacho sisi hatuna. Tukifanya show zetu ni hizi za kwenye viwanja, lakini pia tunakuwa na wasiwasi kwamba bana, mvua ikinyesha show imeharibika kama ilivyotokea Sumbawanga. Lakini pia watu wanasimama muda wote, unaelewa sijui. Kuna sometimes watu wanachoka, watu wanakuja saa 1 hapo saa ngapi? Anasimama hadi saa 10. So hiyo ni kitu ambacho nimeona kipo tofauti. Kuna watu wengine sometimes wanatamani kuja kwenye show zetu, ila kwa sababu anakuja tu anasimama. Sasa kuna watu wengine wanaumwa miguu, lakini mashabiki zetu. So tungepata sehemu ambayo comfortable, watu wanaweza wakakaa, wengine wakasimama, lakini wote wako ndani. Kuna wengine wana matatizo, hawezi kusimama kwenye jua. Kuna mwingine ana matatizo, hawezi kukaa kwenye vumbi kama nyimbo, unaelewa point yangu. So hicho ndo ambacho hatuna. Lakini all in all nimejifunza pia kwamba kufocus tu show zao wanavyozifanya, vitu vyao wanavyoviweka hivyo. So ni vitu hivyo.
Mimi najua Rayvanny huaga haufanyi kitu unless kina sababu na kiko very profitable kwako. So na uhakika zaidi pia hata kuachia Girlfriend ilikuwa ina connection kubwa za nje. Tunaweza tukashare pia kama inawezekana.
Girlfriend naangalia kushoot video. Ni Fana Rolling, ni msanii ambaye yuko Universal lakini anatoka South Africa. Kafanya pia ngoma na Nasty C, SMA if I'm not mistaken. Kwa why nimefanya Girlfriend, nimeimba kizungu tu. Unajua kuna watu wengine ambao sometimes wanatufikia lakini hawaelewi lugha yetu. Kwa kupitia ile mtu anaweza akapata attention akasikiza ni nani. Kupitia anaweza akasikiza na muziki yangu mingine ya Kiswahili. You got my point kwamba kuna watu wengine unaweza kuwapa attention akakusikiliza akakuelewa unachokiimba, akapata time ya kusikiza vitu vyangu vingine. So kuna watu wengine pia mimi ananiambia, "Oh, I love that song, I love that song. Do you have any other music?" Yeah, watu nawaonyesha. Nimepata watu wengi sana wapya ambao wamesikiliza wimbo ule. So nitakuwa na media tour ambayo nitakuwa naifanya Europe, lakini pia ambayo nitakuwa naifanya USA. Nimefanya baadhi ya interview USA, lakini pia kuna zingine ambazo nitakuwa nazifanya South Africa. So that's my plan. Lazima tutanue muziki wetu. Na tuwezi kutanua muziki wetu kweli, Kiswahili ni lugha yetu, lakini tuitangaze. Hata nilipokuwa na perform huo wimbo wa Girlfriend, watu wengi sana wamekuwa wameupenda. Yani hata nilipokuwa nashuka, kila mtu kaupenda. Nakumbuka tumefanya show New Orleans, tukawa tunaenda nataka niende Washington. So wakati niko airport, kuna wadada wametoka New York, walikuwa kama shule hivi. Wakaniona mimi pale I mean airport, wakakumbuka nywele hizi. "That's a hair guy. Oh, we love the song that you performed, Girlfriend. Oh, amazing." So nikaona okay, imewacatch kwenye kichwa. So kwa kupitia ngoma ile watasikia kwetu, watasikia Natafuta Kiki, watasikia Tetema, hivyo. So that's my plan.
Na ile ngoma iliandikiwa kule kule au ilikuwa ni vibe tu?
No, ni ngoma ambayo nilifanya hapa hapa Bongo, lakini muda kama mwaka umepita. Mimi kwa sababu na studio nyumbani na studio yangu pia ambayo naenda kurekodi. So muda mwingi mimi narekodi nyimbo za aina tofauti tofauti. Usije ukashangaa Rayvanny kaimba Kichina. So mimi ni mtu ambaye naishi ndani ya muziki. Nasikiliza miziki ya gospel, nasikiliza kaswida, nasikiliza Waarabu, Wahindi, Wachina, kwa sababu nataka kujifunza vitu tofauti tofauti. Na nyimbo za aina tofauti tofauti ambazo niko nazo ndani. Mpaka sometimes management wanasema, "Ray, una nyimbo hizi zote tunazitoa vipi?" Yo, so that mimi nafanya vitu tofauti tofauti ya. Kwa hata Girlfriend nilikuwa nimeandika muda. Nikaona ni right time kuitoa.
Nzuri sana.
Pengine una experience sasa hivi ya jinsi ya kuperform, how to play na production na nini na crowd pia, na more further pia umejifunza na crowd za nje zinataka nini. Kwa washikaji ambao wako sasa hivi Muleba na kwa washikaji ambao wanatusubiria Tabora, what you gotta say?
Anachoweza kusema tu amsubiri Rayvanny, wasubiri vitu vizuri. I'm here for them. Mimi ni wa kwao. Naimba muziki kwa sababu yao. Wao ndo mabosi wangu. So wasubiri tu miujiza ya.
Chochote ambacho pengine unatamani kumalizia?
Nachoweza kumalizia ni kwamba watu waendelee kutusupport tu. Kutusupport vipi? Muziki wetu sasa hivi unaenda kwenye digital. Watu waingie YouTube, wa subscribe au sio bana? Watu watufollow kwenye social networks bana. Watu waingie kwenye ma Spotify, kwenye ma Deezer, au sio kwenye ma iTunes. Umeelewa sijui? Kwa sababu the more unakuza sanaa, huwezi kujua kizazi chako huko mbele ni nani atakuja kuwa msanii kama Rayvanny. So the more tuna support sisi, tunasapotiana sisi wenyewe wasanii, ndo the more tunatengeneza pato kubwa kwa serikali, lakini pia kuikuza sanaa yetu. Kwa ajira nyingi kwa vijana wenye talent itaongezeka. Kikubwa ni support. Unajua sometimes watu wanaweza wakaboreka kwamba Wasafi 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 nini kila siku nyinyi. No, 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 no. Tunafanya mziki kupitia mimi. Kwa mfano mimi hapa nikaiti labda Marekani au nikaiti duniani au Diamond kaiti kote au Mbosso au labda let's say labda tuchukulie labda msanii gani kama Country Boy ama Young Killer akaiti nje kupitia yule tu, watu wengine watajua kuna Watanzania wengine sana. Ndio kitu kinachotokea kwa Nigeria, wanasapotiana sana. Ndio maana kukuta hata kwenye wimbo wa Beyonce wa Nigeria kibao, kwa sababu wanafanya kitu na wanapushiana sana. Wa Nigeria wanaenda kufanya show London, wanafanya O2 Arena, ukumbi mkubwa, na wanajaza kwa sababu wanasapotiana. Kuna wanafunzi wa Nigeria wanasoma kwenye mavyuo huko, unaelewa sijui. Kwa wanachuo kwa wanachuo wakisikishana nyimbo za Nigeria wenzao, hata wakiandaa show baadaye unakuta wanajaa. So kikubwa ni support. Unayeniangalia au sio bana? Shabiki yangu nimevua na miwani. We still need your support. Au sio bana, tunahitaji sana support yako. Endelea kusupport Rayvanny, endelea kusupport wasanii wote wa Tanzania, au sio bana? Sisi ni kwa ajili yenu na nyinyi ni kwa ajili yetu. God bless you.
Asante sana kwa time yako brother.